Kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amerejea kazini na mchezo wa ligi uliopita akipewa dakika 4 za mwisho, lakini takwimu zikathibitisha jinsi ambavyo kikosi hicho kilikosa huduma yake. Aziz Ki amezikosa dakika 356 za ligi tangu iliporejea, ikiwa ni mechi tatu dhidi ya Mashujaa na Dodoma Jiji, timu yake ikiwa nyumbani, na pia akakosa mechi ya Kagera na ile ya Prisons ambayo aliingia dakika ya 86 na kuifanya timu yake licha ya kushinda ikionekana kupata shida ya kuzalisha mabao ya kutosha. Takwimu zinaonyesha kwamba Aziz Ki ameifungia Yanga mabao 19 kwa maana ya mabao 9 ya msimu uliopita na 10 mpaka sasa msimu huu. Amefunga mabao 11 nje ya eneo la hatari, ambapo katika hayo 7 aliyafunga msimu uliopita wakati 4 akiyafunga msimu huu. Ndani ya mabao 11 ni mabao 5 ameyafunga kwa mpira wa adhabu ndogo, huku 6 yakitoka na maamuzi yake ya kujaribu mashuti kwa mbali. Tangu ligi irejee kupisha fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2023, Yanga imecheza mechi 4 ikifunga mabao 5, lakini hakuna hata bao moja lililofungwa nje ya eneo la hatari, huku yote yakifungwa kama sio ndani ya sita basi nje kidogo ya eneo hilo. Takwimu zinaonyesha kwamba Aziz Ki amefunga mabao 5 ya eneo la hatari kwa misimu yote miwili, ameyafunga msimu huu, wakati msimu uliopita hakuwa na bao aliloweza kulifunga ndani ya eneo la hatari. Aidha, kiungo huyo mshambuliaji ana mabao 3 ya penalty aliyoyafunga kwa misimu miwili, akiweka wavuni penalty 2 msimu uliopita, wakati msimu huu akiwa nayo moja. Katika michezo iliyopita, Yanga ilionekana kushindwa kufanya vizuri kwenye mipira mingi ya adhabu na haikuwa na mpigaji maalum wa mipira hiyo, lakini wakati mwingine ilishindwa kupata mabao mengi kutokana na wachezaji wote kusubiri kuingia kwenye eneo la hatari badala ya kujaribu kutoka mbali kama ambavyo kiungo huyo amekuwa akiweza kufanya.